Mama, mtu mzungumze.
Naitwa Millicent Kubai kutoka KBC. Swali langu linahusiana na miradi. Tunaona kwamba mara nyingi pesa zinapotea kutokana na uwajibikaji kwa sababu tunaona kwamba majukumu yanarejelewa, ile tunaita duplication of roles. Unapata kwamba serikali ya kaunti inatekeleza mradi wa maji, afisi ya mbunge wa kike inatekeleza mradi wa maji, na pia nyinyi sasa serikali kuu pia mmeanza kufanya miradi ya maji. Labda hapa mlipa ushuru ataweza kupata vipi kwamba pesa zake hazivujwi?
Jina langu ni Sam Njuguna kutoka Royal Media Services na swali langu ni kuhusiana na mkurupuko wa maradhi ya Mpox. Je, kuna sampuli na ambazo ziliweza kuchukuliwa kufikia sasa? Ni visa vingapi ambavyo serikali inaweza kuthibitisha na ni mikakati gani ambayo imewekezwa kuhakikisha kwamba maradhi haya hayajasambaa miaka 5 baada ya COVID-19 kusambaa nchini?
Haya, asante sana. Angalau kuna mwenzetu kutoka KBC. Ni kweli wakati mwingine kuna miradi ambayo pengine unaona kila mtu anajihusisha na masuala ambayo pengine yanafaa kuangaziwa na serikali gatuzi, na ilhali kuna changamoto za serikali ya kitaifa kuwajibika kwa wananchi wa Kenya, hata katika pia miradi mingine ya CDF na kadhalika. Hilo ni jambo ambalo lazima tuendelee kulishughulikia kama serikali, na ni wajibu wa Wakenya pia kuweza kutoa maoni yao ama kuweza kuangazia miradi ambayo pengine ina uvujaji wa fedha, kwa sababu ndio tuna ule uwazi wa utendakazi. Lakini nirejelee kusema kwamba katiba iko wazi, ni shughuli zipi ambazo zinafaa kuangaziwa na serikali gatuzi na serikali ya kitaifa. Kile ambacho tu ningependa kusema, Wakenya pia wamezoea kwamba kila kiongozi ambaye amechaguliwa lazima aweze kuwaletea maendeleo. Sasa kila mbunge, kila mwakilishi wa kina mama, gavana anataka kuonekana kwamba amewasaidia watu wa kijiji cha kwake. Nafikiri hapo ndo kuna shida kidogo. Lakini kama tungalifuata mujibu wa katiba na sheria zilizopo, nafikiri jambo hilo haliwezi likatendeka. Lakini kama kuna pengine mradi mmoja ambao umefadhiliwa na serikali gatuzi na serikali ya kitaifa, tafadhali kama una hizo takwimu ama stakabadhi, ni vizuri uweze kuziwasilisha, ndiposa wale ambao wanahusika wachukuliwe hatua. Kwa hivyo Kubai, nafikiri nimekujibu kwa hilo. Ndugu yangu Sam Njuguna, wewe sasa ni TV ama ni radio ama ni namna gani? Ni hii ya kwako ni gani? Unajua tumekuwa na wewe kule Nakuru, naona sasa umekuja Nairobi. Wanahabari mimi nawajua sana kwa sababu lazima nifanye kazi na nyinyi na nawapenda. Wacha mambo ya maradhi tayari tunaweza kuyashughulikia vizuri, na ningependa kuomba kwamba tuache Wizara ya Afya iweze kutoa takwimu rasmi. Wizara ya Afya, kwa sababu wao wenyewe ndio wako na zile hospitali na wanajihusisha kila siku kujua ni wangapi leo wamekuja, kwa sababu kama wakati huu wa ile wakati wa Mai Mahiu kulikuwa na shida sana ya takwimu, lakini takwimu rasmi zilikuwa zinatoka kwa polisi. Hizo ndizo mimi mwenyewe nilikuwa natangaza kama msemaji wa serikali. Kwa hivyo kwa sasa wacha tupate rasmi ni wangapi ambao wameathirika na Mpox, kwa sababu wakati mwingine tunaona vyombo vya habari vikikisia ama kuripoti zaidi ya zile takwimu rasmi, lakini mikakati ipo na ndio unaona kwamba bado ugonjwa huu hujaweza kuzagaa kama vile ambavyo pengine watu wangefikiri, lakini sio kama COVID. Sidhani tunaweza kusema kwamba tumefika kiwango kile, na hatutumai kwamba tutafika kiwango kile. Kwa hivyo kwa haya mengi na machache nasema asanteni, tuendelee kuwasiliana, tutaendelea kuwapatia maarifa na mataarifa na tuweze kuzungumziana na kuweza kuwa kitu kimoja. Na nikumbushe wanahabari kwamba please, nawaomba tafadhali tuangazie pia habari ambazo zitaweza kuinua hadhi ya nchi. Sio tu kila kitu tu ni kibaya, ni kibaya, ni kibaya, kwa sababu wakati wananchi wanaona vile wanachochewa na wanakuwa hawana uungwaji mkono, hawaungi mkono mikakati ya sera ya kiserikali ya maendeleo. Na sasa ikiwa ni kama hapo kuna kuwa na shida, kwa sababu sasa itakuwaje? Itakuwaje kwamba serikali haiwezi kufanya kazi bila uungwaji mkono wa wananchi? Kwa hivyo wanahabari, nyinyi ni wadau wakubwa katika mchakato huu na mdahalo huu wote wa kimaendeleo, tuweze kushirikiana. Na sisi kama afisi ya msemaji mkuu wa serikali tuko tayari kuwajibu maswali yoyote. Hata wakati mwingine nyinyi ndio hamuulizi maswali, lakini tuombee nchi, kwa sababu hii nchi yetu ni nchi ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kujiendeleza. Ni nchi ya tatu katika bara la Afrika kiuchumi, lakini unaona kwamba inaangaziwa zaidi. Jana nimekuwa na mwekezaji mmoja ambaye anataka kuanza kutengeneza ambulances 300 kila mwaka hapa Kenya, pale Naivasha. Unakuta mwingine ametoka kule Uturuki, amekuja anataka kuanza kiwanda cha nguo hapa Kenya. Kwa hivyo kuna nafasi nyingi tu. Tutaendelea kupigia upato nchi hii ndiposa Wakenya waweze kufaidi kutokana na maendeleo, kwa sababu ukisikia mahali kuna sifa nzuri, nasikia kuna Sifa FM hapa, ukisikia kuna sifa nzuri za nchi ndio unaweza kuwa na ule uwezo wa kuweza kuwekeza. Na tafadhali ningependa tu tena kutoa kauli kwamba tumpatie Mheshimiwa Rais William Ruto nafasi. Hii mambo ya kila wakati jambo lolote ni pingamizi, ni namna gani? Jameni, hata kama ni wewe utafanya kazi namna gani? Baraza la mawaziri limeweza kuapishwa, sasa wako tayari kuanza kufanya kazi. Tuwapatie nafasi wao wenyewe. Kama wanataka nafasi ya kueleza mipango ya kimaendeleo, wakikuja kwenye redio na TV, muwapatie hizo nafasi ndiposa wajieleze. Na sisi pia kama kuna matakwa yenu tutaweza kuyasikiza. Asanteni sana. Niseme tena, Kenya itainuka, Kenya itanawiri, Kenya itasimama kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Asanteni.
Basi shukrani.